Unapozungumzia kuhusu Jews, yani hawa Wayahudi, unazungumzia watu ambao wanaamini kitabu cha Musa, Torati.
Wayahudi.
Yani Wayahudi wanaamini Yesu hajaja bado, na wanaamini Yesu Masihi atakuja, sio yule aliyekuja miaka 2000 iliyopita. Wanaamini yupo ila atakuja. Ndio maana uwezo ukaongea na Myahudi masuala ya Yesu akakuelewa, yani anaondoka hapo hapo.
Kwa wao waamini kwamba Yesu.
Hawaamini, yani hawaamini mtu anaitwa Yesu duniani hajafika bado.
Okay. Okay.
Wao wanaamini nini? Torati ya Musa. Hao ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni hawa sasa wanamwamini Yesu.
Toa Kristo sasa.
Wakristo hao wanamwamini Yesu alikufa akafufuka siku ya tatu. Hao Wakristo. Kundi la tatu Waarabu. Hao wanamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi, wanamwamini Allahu subhanahu wa ta'ala kama ndiye Mungu. Kul huwallahu ahad Allahu samad, Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mshirika wala hana anayefanana naye. Hilo ni kundi la tatu. Kwa hiyo brother, Wayahudi, wa Palestina na nani wengine? Wayahudi, wa Palestina na Wakristo, si ndio? Ni makundi matatu yenye imani tofauti ndani ya nyumba moja.
Mimi ilinichanganya sana, ndio maana nikasema nikikutana inabidi niulize hili swali. Kuna nichanganya.
Au kwa lugha nyepesi, Rick Media, hawa ni watoto wa baba mmoja walioamini imani kila mtu na yake, hakuna kingine hapo. Pale Yerusalemu kuna msikiti wa Masjid al-Aqsa ambao ni msikiti wa pili kwa historia kubwa na matukio makubwa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyafanya pale usiku. Wanafahamu Waislamu nikizungumza hivi, wanafahamu Waislamu. Ule msikiti una historia kubwa kwa Waislamu, ni kitovu kile. Sawa, Maka ina nguvu yake kwa sababu ndipo mjumbe wa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelala pale, lakini ule msikiti wa Masjid al-Aqsa pale kuna balaa zito. Ukiuondoa ule msikiti, ukiuacha ule msikiti, ni kama vile umeukata Uislamu nusu yake, kitu ambacho Muislamu yeyote duniani hawezi kubaliana na hilo. Hawa Jews ambao tunaita Wayahudi, si ndio? Wanaamini ule msikiti wa nani pale? Nani, jumba la nani? La Solomon ambaye ni mfalme Suleimani, liko pale. Huambii kitu, ndio dini yao, ndio imani yao ya mababu na mababu, wako pale wanaamini, hawamwamini Kristo. Na hawa wengine wana kaburi la Yesu pale pale. Wakristo sasa wana kaburi la Yesu liko pale, nao huwaambii kitu na kaburi lao la nani? La Yesu. Hao wote watatu ni watoto baba huyu mmoja, kila mmoja ana imani yake. Hivi sijui unanielewa? Lakini
Nakuelewa, ni very sensitive hiyo mada yao
kwa kila mmoja anavutia kwake, sababu ukiangalia ramani ya Biblia inaonesha hayo maeneo yote Ibrahimu katembea,
ambao sasa hivi wanagombania
ambao sasa hivi wanagombania. Kwa hiyo tunapozungumzia swala hili tunazungumzia ni watoto wa baba mmoja wanaopigana, ni ugomvi wa ndugu. Nchi ya ahadi ni maisha ya neema, sio hayo wanayoyafikiria. Nchi ya ahadi ni maisha ya neema. Wao hawamwamini Kristo. Kristo ameshakufa, Kristo ameshakuja, amekamilisha kazi yake. Wao wanamsubiri Masihi. Sasa wanamsubiri Masihi yupi? Masihi ameshakuja, Yesu ameshakuja. Waislamu wenyewe wanajua Yesu ameshakuja, wao hawataki kuamini. Kwa ambaye hajaamini, ambaye haamini Yesu ameshakuja ni nani? Ni Myahudi.
Myahudi.